We expect Israel as a self-proclaimed
Afrika Kusini inataka mahakama ya ICJ kuzingatia kuwa mashambulizi ya Israel dhidi ya Rafah yanaweza kusababisha ukiukwaji zaidi wa haki za Wapalestina huko Gaza. Serikali ya Afrika Kusini inasema kuwa ina wasiwasi wa kuwepo uwezekano wa kutokea mauaji makubwa zaidi na kwamba Israeli kuanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya mji wa Rafah ni ukiukaji wa mkataba wa mauaji ya kimbari. Mwezi uliopita, wakati ikitoa hukumu ya kesi iliyofunguliwa na Afrika Kusini, Mahakama ya Kimataifa ya Haki iliamuru Israel kuchukua hatua zote zinazowezekana ili kuzuia vitendo vya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umeonya dhidi ya mashambulizi ya Israel katika mji wa Rafah ulio kusini mwa Gaza, ukisema kuwa mashambulizi hayo huenda yakasababisha mauaji zaidi na kwamba Israel inawajibika kuwalinda raia. Mkuu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema Wapalestina mjini Gaza tayari wanateseka kutokana na mashambulizi makubwa, huku ukatili mkubwa dhidi ya binadamu ukifanyika mchana kweupe. Katika taarifa yake yenye maneno makali, Griffiths amebainisha kuwa zaidi ya watu milioni 1 wamebanana katika mji wa Rafah wakiangalia kifo usoni kutokana na mashambulizi hayo na kwamba mji huo kwa sasa si salama tena. Ameeleza kuwa raia katika mji wa Rafah wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa chakula, kiwango cha chini cha upatikanaji wa dawa na hakuna mahali salama pa kukimbilia.
Israel's commitment to international law is unwavering. Equally.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuwasambaratisha wapiganaji wa kundi la Hamas kama njia ya kulinda nchi yao pamoja na raia, akidai kuwa Hamas wamejificha katika mji wa Rafah, ingawaje mashambulizi ya Israel yanayoathiri zaidi raia wa kawaida. Victor Robert Wile, Azam News.
Moja kwa moja tunaungana na Sabato Nyamsenda ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuangazia kwa undani swala hilo. Tueleze kwa kina kuhusiana na hilo, pengine hati hiyo ya dharura ya Afrika Kusini itaweza kubadili chochote juu ya mgogoro huu ambao unaendelea hadi hivi sasa?
Naam, hati hiyo ya dharura itabadili masuala mengi. Ni kwamba kwa mara ya kwanza vitendo ambavyo Israel imekuwa ikivifanya vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina vinawekwa katika mahakama ya kidunia. Na kwa sababu kama tulivyosikia kwenye taarifa ya awali iliyotolewa, Israel imekuwa ikithibitisha na kusema siku zote kwamba inachokifanya ni kampeni tu dhidi ya inachokiita kwamba ni kundi la kigaidi, na kwa maana hiyo inazingatia sheria zote za kimataifa. Lakini katika mahakama hii ya kidunia, Afrika Kusini imekuwa ikitoa ushahidi wa kuthibitisha kwamba kinachofanyika ni mauaji ya kimbari. Kwa hiyo hii itawalazimisha majaji kulitazama suala hili na pengine kutoa hukumu ambayo, yani kukazia ile hukumu ya awali ambayo itailazimisha Israeli pengine kusitisha vita, na yawezekana ikapuuza kama ilivyopuuza hukumu ya kwanza, lakini tayari dunia katika mahakama ya kidunia, achana hiyo ICJ peke yake, lakini mahakama kwa maana ya watu wengine kidunia, tayari Afrika Kusini inakuwa imeshaishtaki katika historia na hukumu ya watu imeshatolewa.
Sasa kama uamuzi huo utapuuzwa, ikiwa ICJ itatoa uamuzi kwa mara nyingine tena, kutakuwa kuna maana gani kesi hii kuendelea kurudiwa licha ya kwamba wanapuuzwa na mashambulizi yanaendelea katika ukanda huo?
Cha hukumu ni kwamba ni hukumu ambayo ina hatua kadhaa. ICJ peke yake haiwezi ikachukua hatua, lakini inapotoa hukumu, kwa mfano katika hukumu ya kwanza haikwenda mbali na kuthibitisha madai ya Afrika Kusini kama kweli Israel imekuwa ikifanya mauaji ya kimbari, ingawa sisi tunaofuatilia kupitia vyombo vya habari na kusikiliza kutoka kwa wenzetu ambao wako ndani ya Palestina, mambo hayo yamekuwa yakitokea, watu wengi wamekwisha uawa na kama ilivyoonyeshwa hawapati misaada yoyote ya kibinadamu wala mahitaji yoyote yale ya msingi. Kwa hiyo inayoendelea ni mauaji ya kimbari. Israel inaweza ikapuuza kwa jeuri tu, jeuri ambayo ni ya kikoloni, ambayo imeshatokea hata katika mapambano mengine ya kikoloni, lakini kwa mara ya kwanza hata washirika wa karibu wenyewe wa Israel wanaona aibu kuendelea kuiunga mkono katika ukatili na mauaji ya kimbari inayofanya dhidi ya Palestina. Kwa mfano, Tumeona kwamba licha ya kwamba hata Marekani kwa unafiki tu imepitisha msaada yani inatoa fedha zaidi ya dola bilioni 19 kwenda kuisaidia Israel kuendeleza mauaji hayo, lakini hata wao pia wamelazimika kusema kwamba hili la mashambulizi katika mji wa Rafah halifai. Tumemwona Macron Ufaransa pia na yeye pia amezungumza kukataa kusema kwamba halifai. David Cameron pia Uingereza pia na yeye amezungumza kusema kwamba halifai. Kwa hiyo kwa namna moja ninavyosema ni kwamba mataifa kama Afrika Kusini yanapopeleka hii kesi katika mahakama hii ya kidunia inazidi kuongeza pressure dhidi ya Israel. Ni mapambano ambayo yanaweza yakawa ya muda mrefu, lakini mapambano dhidi ya haki na dhuluma, siku zote haki itashinda hata kama kwa kuchelewa.
Ninakushukuru sana. Nam ni Sabato Nyamsenda huyo mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.